Hili kwa sababu kwa bahati nzuri, Mheshimiwa DC, tume ya Dr. Biteko iliyokuja kuzunguka kukusanya taarifa na baadaye kufanya majumuisho pale Arusha mjini, nilikuwepo na nilienda tu kama mwakilishi wa mtu. Walisema kwa nia njema kabisa. Dr. Mole anaitwa Dr. Mole, anaitwa nani?
Samuel.
Sam Mole.
Aliyekuwa mwenyekiti wa
Yeye akatoa ushauri kwa serikali, na mara nyingi Dr. Biteko akawa kipindi hicho alikuwa dokta. Akawa anamuuliza, unasemaje mzee Mole, ili haya madini iwe na heshima ya nchi tufanyeje? Akatoa mfano, akasema kuna madini yanayopatikana nchi ya Mauritius kule ambao ni pekee duniani ipatikani kokote. Serikali wakaicentralize kama nyara ya serikali, ikajulikana kama inatoka Mauritius, ikawa na uniqueness yake na ikawa na tija kubwa sana kwa nchi. Baadaye yale maono, yale mawazo yakakusanywa, ikapelekwa kwa rais. Rais yani bila kupepesa akasema hii yote nakubaliana nayo, madini ya Tanzanite yako centralized, ya centralized mji wa Mererani, ili dunia ijue haya madini yanatoka Tanzania, maana haijawahi kujua. Ilijua inatoka India, najua inatoka Kenya, wengine wanasema inatoka Marekani. Sasa we need that identity, it is our minerals, lazima ijulikane kwamba inatoka Mererani. Lakini leo hii kwa unafiki tu niseme haya ya baadhi ya wanasiasa wanaenda kukutana na wale wafanyabiashara pale, na hicho kitendo mimi niliona kwamba ni kitendo cha kizalendo, na kizalendo sio kwa nchi, hata kwa nchi nzima na kwa wilaya yetu ya Simanjiro ilikuwa ni faida kubwa. Vijana wengi wanaenda kupata ajira, yaani baada ya ukuta kupigwa pale, ile spidi ya mawe kuondoka kwenda yani kihorera ikawa imepungua, ikaajiri vijana wengi, watu wamejazana huko. Leo hii unairudisha ile tabia ambayo ilikuwepo kule, eti kwa sababu ya kumfurahisha tajiri fulani. Lazima sisi kama Wanasimanjiro tuwe na wivu na madini yale, kwa sababu sio kama tunataka tule wenyewe, kwa sababu kwanza tunachimba sisi, tunauzia, ifuate utaratibu na mambo yote ya serikali yafanyike pale, yaende huko duniani kama alivyokuwa anasema, hata kama akienda huko, lakini kila kitu kifanyike Mererani. Na juzi tu watu walikuwa wanasema soko la madini ya Tanzanite, ile soko lina yani lilikuwa halifanyiki kwa sababu mawazo yale yanataka kuingia huko serikalini, kwa hiyo pengine haya madini yangeenda huko. Lakini ningetaka kuishangaa serikali kwa sababu huwezi kuweka bilioni 5 pale, ukaweka bilioni 7 ya ukuta, ukaweka bilioni 26 ya lami, ukaweka ile kidogo vilami vilami vidogo tena vya Mererani, afu uje uhamishe ile biashara uende kule. Kulikuwa na maana gani? Ile hela ingefanya kazi nyingine basi. Kwa hiyo niombe halmashauri kuu hii, kama kuna sehemu ambayo pengine tungejiandaa rasilimali ya iliyoko ndani ya wilaya Simanjiro, sina maana ya ubinafsi, lakini ina maana iwe na tija kwetu na nchi yetu, na iwe na heshima kwamba imetoka Tanzania. Tukachangia siku moja kwamba serikali iheshimu yale mawazo yake ya mwanzo, kwa sababu yana tija kwa nchi na ina heshima kwa nchi. Tukiendelea kukaa tu kukaa eti kwa sababu ya kumfurahisha mtu, hiyo haina maana yoyote. Tusipoteze ile, unajua by nature nasema binadamu ni binafsi, by nature we are selfish. Hasa ile ubinafsi wa kibinadamu tujaribu kuicontrol, kwa sababu ina madhara kwa umma na madhara makubwa kwa umma. Hebu jiulize tu leo faida ambayo tunaipata kwenye madini yale ya Tanzania. Kwa mfano leo Mheshimiwa DC, mimi naona kuna mahali serikali hamjafanya kazi vizuri. Upande wa CSR, CSR leo ikikusanya kwenye machimbo ya Tanzania itapita hata mapato yanayopatikana yanayokusanya kwenye halmashauri. CSR pekee, jiulize, watu matajiri wakubwa, unakuta tajiri pale Arusha amechukua zaidi ya bilioni 20-30 kutoka kwenye machimbo ya Mererani, lakini ukiangalia hata darasa moja alojenga hakuna hata moja. Lakini tunaendelea kuangalia tu eti ili kuwafurahisha ili nini? Tunakuwa na tabia ya punda, kwa sababu punda akiliwa na akishikwa na simba hapigi kelele ili abakizwe, mpaka unakufa hujapiga kelele. Kwa hiyo sisi lazima tupige kelele, tuone kwamba rasilimali hizi ambao Mwenyezi Mungu ametupa basi iwe na tija kwetu. Kwa hiyo mimi niombe serikali, CSR ni issue ya kisheria. Mtu unapowekeza watu wanategemea the trickle down effect, kwamba iende kwa umma iliyowazunguka kwenye uwekezaji. Sasa lazima mfanye haya kwa sababu tunataka maendeleo. Wewe unafikiri ungekuta leo unadaiwa madawati kama ulikuwa unafuatilia CSR au unadaiwa eti darasa, eti kuna upungufu wa nini pale? Kama CSR inafuatiliwa vizuri Mererani.
Nikamwambia siku moja, kwa mfano, anasema yeye kuna mtu kajenga shule akafanya, kwa mfano akina Mzee Lemako wote wamejenga shule, akina Laiza wamejenga, lakini hiyo ni majukumu, wametekeleza majukumu yao ya kiwekezaji. Majukumu ya kiwekezaji hiyo ni trickle down, haina hiyo si ombi, lazima afanye hayo yote. Sasa serikali msimamie hilo. Na baada ya kusema hayo, kwa sababu ya muda, niwashukuru tena, lakini niombe kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kuna mambo ya kupuuza. Najua mpuuzi anasema mpuuze tu. Kuna mtu anaropoka mwingine, pengine kama alivyokuwa anasema mheshimiwa mbunge kwamba pengine kuna mtu anaongea ongea.